They are servants of the Most High God, and they should carry their conduct in ways as becoming men and women of God. Amen.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nataka kuita waaskofu wote ambao wamemwagiwa mafuta.
Haya. Haya. Haya, tusifunge zote. Mwingine, mwingine, mwingine. Kuna mwingine?
Ring to be placed upon the right hand symbolizes that your connection, your relationship, your service between you and God. As God has ordained you, has consecrated you, and now that you have the ring and all the vestments, I now bless you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The crozier was an emblem of the shepherd, using this to not only to keep the sheep in line, but to fight off the lion, the wolf, and the bear. You don't ever know when the lion, the wolf, and the bear is going to come into your church. And I promise you it will. Because Satan doesn't like hell. He likes you. And he likes to make sure he steals your flock. And you must stand firm. And this crozier, when you feel the weight of it, you will realize you got the crozier of smiting. You can hit that lion in the mouth and he'll never come back. Amen, brother. Receive. And don't drop it. Now it's assuming the position of a rector, of a pastor, to be able to take charge of the church. And Lord, I commit this to your care and bless the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Mareverend wako wapi? Bwana na Roho Mtakatifu, nimekuweka kola hii ukuwe tofauti na watumishi wengine. Amen. Amen.
I now invest you with the pectoral cross, a symbol of your faith, a reminder what our Savior has done for us. The cross is empty because he was victorious over the cross, victorious over death, rose 3 days later, ascended to heaven, and is coming back again. Remember this always. I invest this. I invest in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wakati na tunangojea Bishop kutoa speech yake. Jambo la kwanza, nataka nimpatie cheti hiki. Kanisa hii imesajiliwa. Wale wanajua mambo ya registration, certificate of registration 54847, Life Among Believers Ministry iko registered hii.
Amen.
Hii ni kanisa ambayo ina usajili na ni kanisa ambayo inajulikana na serikali yetu ya Kenya, na nataka nimpatie mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Sasa hiki cheti nimekupatia, kuna kingine hapa cha kushikanisha harusi.
Amen.
Usiache mtu yeyote yako kanisani, hata kama ako na pesa na hana pesa na anataka kufanya ndoa takatifu, tafadhali usimwache aende kwa shetani.
Amina.
Haya, nimekukabidhi cheti.
Hallelujah.
Practical Christian Church, P.O. Box 33370 00600 Nairobi. Certificate of Ordination. This certificate is presented to Samuel Kimani Wambugu of Life Among Believers Ministry to stand faithfully in the office of a bishop called by God to be a minister separated upon the gospel of God, ordained by God to be minister to the ministry of Jesus Christ, confirmed by the voice of prophecy, by the laying on of hands, and has all of the responsibility and rights of the minister of gospel as bishop, given on this day of 11th April 2026. They have been signed by Archbishop Dr. Baraka. Christian Church, P.O. Box, hizo nilikuwa nimesoma hapo. This is to satisfy that Samuel Kimani Wambugu has been duly licensed as minister of the gospel ordained according to the word of God and the manual of the Practical Christian Church for ministry and is hereby commanded to the church for ministry in the office of a bishop.
Amen. Amen.
Practical Christian Church Certificate of Affiliation. The certificate is proudly presented to Samuel Kimani Wambugu to stand faithfully in the office of a bishop called by God to be a minister separated unto the gospel of God, to the ministry of Jesus Christ, confirmed by Practical Christian Church, by the laying of on hands, and has all the responsibility and rights of a minister of gospel as a bishop. Issued on 11th April 2026. Life Among Believers Ministry Certificate of Officiating Marriage. This is to certify that Bishop Samuel Kimani Wambugu is registered with the Office of Life Among Believers Ministry. By this registration, he is entitled to engage all evangelistic Activities such as officiating marriages, overseer as church, and a life among believers, burying the dead, etc., in accordance to the law and constitution of church.
Yes.
Practical Christian Church, P.O. Box hizo with God nothing is impossible. Matthew 19:26. Samuel Kimani Wabogo. This is to certify that Samuel Kimani Wabogo is duly ordained and commissioned to carry out duties pertaining to the office of a bishop under Practical Christian Church laws. On this has been mandated to stand in the perpetual Practical Christian Church.
Nilikuwa nataka kuongea juu ya license hii. Watu wengi wanafikiriaga license ya Kenya tu peke yake. Hii kama unaenda Marekani na useme wewe ni mchungaji, wanakuitishaga license. Kando na kuwa hizi nini za ordination ni za muhimu, na license umekubaliwa kufanya kazi ya Mungu. Hii license ni ya muhimu sana. Utakapokuwa ukienda kutafuta visa, ukiskani vitu zako, usiache hii. Kwa hivyo ni ya muhimu sana.
Certificate of ordination. This certificate is presented to Mary Nyaguthii Kimani of Life Among Believers Ministry to stand firmly, faithfully in the office of a reverend called by God to be a minister separated unto the gospel of God, ordained by God to the ministry of Jesus Christ, confirmed by the voice of prophecy, by the laying on of hands, and has all of the responsibility and rights of a minister of gospel as reverend, given on this day, 11th April 2026. Certificate of Affiliation. The certificate is proudly presented to Mary Nyaguthii Kimani to stand faithfully in the office of a reverend called by God to be a minister separated unto the gospel of God, to the ministry of Jesus Christ, confirmed by Practical Christian Church by laying hands, and has all the responsibility and right of a minister of gospel as a reverend.
Amen.
Minister's license, Practical Christian Church. This is to certify that Mary Nyaguthii Kimani has been duly licensed as minister of the gospel according to the word of God and the manual of the Practical Christian Church for ministry, and is hereby commanded to the church for ministry in office of a reverend.
Amen.
With God, nothing is impossible. Matthew 19:26. Mary Nyaguthii Kimani. This is to certify that Mary Nyaguthii Kimani is duly ordained and commissioned to carry out duties pertaining the office of a reverend under Practical Christian Church laws. On this has been mandated to stand in for the Practical Christian Church.
Now, ladies and gentlemen, wakati umefika ambapo I want to present to you new bishop in town. New bishop in town.
Yes.
New bishop in town. Bishop Samuel Kimani Wambugu. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Reverend Nyaguthii Kimani.
Wow.
Amen. Nataka wakalie viti hapa. Neema ya Bwana iwatoshe. Pia na nyinyi wasimamizi, ninaombea kibali maalum. Asante sana kwa kukubali kazi hii. Bwana awabariki, Bwana awainue, apanue huduma zenu. Amen. Karibu sana Askofu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa majina yangu ni kama vile mmesikia, Bishop Samuel Kimani. Na wasalimu nyote, hamjambo. Bishops, Archbishop Dr. Daniel Baraka, Archbishops, Bishops, Apostles, Reverends, Pastors, Evangelists, Elders, and Deacons, all protocol observed, the body of Christ and the family and the friend. I greet you all in the name of the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Mine today is to give thanks to the Lord for what he has done unto my life. Today is my ordination day. It is a reminder of my calling and the journey of faith that I have walked with this faithful God. It is also reminding me of where this good God has brought me from. It is also helped me to understand that in this kingdom of God, the leader must be a servant. And the one who wants to be a son of the kingdom must be like a child. Mark 10:14b. Jesus said that the kingdom of God is for those who are like children. This is also reminding me, this is also bring me to my understanding that I am not ordained today to be a boss, but a servant.
Amen.
A servant must give himself to serve and be submissive to his master. The Lord Jesus Christ, our master, is. And the task is first, to love him. Second, feed his sheep.
Three, take care of his sheep. As he told Peter when he rose from the grave. And this was after Peter denied him three times. This also remind me that I am not called because I am perfect, but God wants me to walk with him and for him, and not for my own gain, but for him and his kingdom too. Love him, feed his sheep. The sheep is not ours, but his. We are supposed to tend his sheep and feed his sheep. This is my vision, to do his will and finish his task, the work which Christ left. Jesus said to them, "My meat is to do the will of him who sent me and to finish his work. And this is my mission, to preach the gospel and make disciples, teaching the word of God." Matthew 28:19-20. Go therefore and make disciples to all nations, teaching them to observe all things that I have commanded you. Final remarks, to us servants of Most High God, we are called not for our own gain, but for God. There is this saying in our days, "Kanisa ni kiosk." The church is not kiosk. No, the church is not kiosk. It is a place where we are supposed to point to the world the Christ and him only who was crucified. 1 Corinthians 2:1 and 2. I have been ordained today as a leader of a church. This is my desire and prayer in a time, and prayers in a time when the church is being attacked from every side, the time of great fading away with many false prophets. I pledge my total allegiance to one and the only Son of God, Jesus Christ, my Lord and Savior. I have a duty to accomplish, a responsibility which I must prove faithfully to the end. I have a Heavenly Father calling that is holy, of which I am a prisoner to the Lord. This is my prayer and desire, to become the Ezra of today, to restore true worship in the church. So help me God. As I end, to my Archbishop Dr. Daniel Baraka, thank you for your love and leadership, to the council for your dedication and diligence. To my family, to my lovely wife, first of all, I thank you for the journey that we have walked. I remember when I married you, we used to go to church together, and when you dress well, you used to ask me, "Have I dressed like a bishop's wife?"
Come on.
So today, as I celebrate this ordination and this journey of the Lord, I can say that you have been my prophet. You are a pillar of strength for always being on my side. To my son Caleb, Joshua, and Gideon, I love you with all my heart. To my brother and sisters, God chose you to be my family for a reason.
Thank you to the church and the body of Christ. I cherish you. Your labor are not in vain. Are not in vain. Remain steadfast in faith, immovable as we await the glorious appearance of the Lord. God bless you all. God bless you. God bless you.
Hymn of the great thanksgiving. Holy, holy, holy Lord, God of power and might. Heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. On the night of which our Lord was betrayed, up in that upper room, he took the bread, and after giving thanks, he broke it and said, "Take, eat. This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me." Likewise, after supper, he took the cup. Once he had given thanks, he said, "Drink from this, all of you. This is the blood of the new covenant, shed for you and for many for the forgiveness of sins. Do this as often as you drink it in remembrance of me." And so in these mighty acts of Jesus Christ, we give you praise, thanksgiving, glory, and honor. And now we bless these elements in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Become living bread, living wine, to bless us as we unite with one another with you. We pray your blessings by the blood of Jesus. Amen. The body of Christ has been broken.
Watumishi, hapa tuko na meza ya Bwana.
Begin with our bishop. The body of Christ is broken for you.
Yes.
The body of Christ is broken for you. The body of Christ is broken for you. The body of Christ, Mary, is broken for you.
Wachungaji, tukaribie.
The body of Christ is broken for you. The body of Christ is broken for you. For you. The body of Christ is broken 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 for you. And my sister, the body of Christ is broken for you. And Peter, my brother, the body of Christ is broken for you. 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 I want you to share from the same cup as Christ shared from the same cup with all of his disciples. Amen. My brother, I want you to share that also. There was another archbishop here. Okay. I want somebody to help me with this. Not worthy even to gather the crumbs up from under your table. But Lord, you have declared us worthy as you've given us your body, which is broken for us, and the blood which was shed for us. As we partake of the body and blood, we know that you are present here with us, that you have blessed us, you strengthened us. And Lord, even in our sinful nature, you give us that love, you give us that salvation, and you have separated us just like the sheep and the goats, and we are separated into your kingdom. Thank you for this privilege. And Father, I pray and give you praise and thanks by the mighty blood of our Savior, Jesus Christ our Lord, and through the power of the Holy Spirit. Amen.
Amen. Hapa tuna, nataka nikaribishie ukawasalimia na kazi itaendelea.
Certificate of recognition. This certificate is presented to Bishop Samuel Kimani Wambugu for the Tireless work and contribution in the transformation of communities with the serving gospel.
Biblia hizi kwa sababu hizi ndio watakuwa wakichunga nazo. Asante. Asante, mbarikiwe. Baba Mungu mwenye baraka zote, nimeweka viti hizi wakfu kwa sababu ya kazi yako, nimezibariki. Mtumishi wako anapokalia mahali hapa, mafunuo ije. Baba atakapokuwa amekalia hapa, Roho wako Mtakatifu anene pamoja naye. Nimezibariki, nimezidedicate kwa kazi yako. Nimebarikisha wote waliohusika katika kazi hii. Baba, waongezee. Nakemea magonjwa, nakemea mharibifu. Naachilia kibali na baraka zisizokuwa za kawaida juu ya wale wote wamesimama na huduma hii, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.
Hallelujah. God is good And all the time.
All the time. God is good.
Si tumefurahia? Tusimame na miguu yetu. Nataka tushangilie Bwana Yesu. Hallelujah. Usione keki ufikirie hakuna mchele. Si mchele iko, si ndio? Iko. Na pia tuna keki. Congratulations Bishop Kimani and your wife. And we thank God for that journey. I know it has been a tough journey, but finally the Lord have given you victory. Amen. And I want us to celebrate Jesus because kwa sababu tumepatiwa kiongozi katika ufalme wa Mungu. Hallelujah.
Amen.
We have a new bishop in town, in Nairobi, in Kenya. Hatutaki kujua kama kuna wengine, but here we are, we have a new bishop. Hallelujah.
Amen.
Can we celebrate Jesus? Pigia Yesu makofi mazuri. For he is good and his mercy endure forever. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu maana ni mkuu. Yesu, shangilia, Yesu, shangilia, Yesu, shangilia, Yesu, shangilia. Oh, shangilia, Yesu, shangilia, Jesus. He is worthy to be worshipped, worthy to be glorified. Hallelujah. Kwa sababu ya wakati, ningetaka tupate nafasi ya wachungaji wetu, Bishop and Reverend, waweze kukata keki siku ya leo, na ningeomba wakaribie. Hatutakuwa na mambo mengi kwa sababu tunataka tuwapatie zawadi zetu, si ndio? Nani anataka kubarikiwa? Ya ukimsalimia utabarikiwa, na usiende mkono mtupu. Haleluya.
Amen.
Enda na kitu, na kama una uende tu umsalimie. Amen.
Amen.
Kuna siri wakati mtumishi wa Mungu amekuwa ordained ya kwamba ukienda na gift mahali pale kuna baraka ataachilia pia maisha yako. Amen. Kwa hivyo hii ni keki. Najua keki huwa inatengenezwa na mambo mengi sana ama na vitu vingi sana. Ndani yake kuna mayai, ndani yake kuna unga, ndani yake kuna baking, ndani yake kuna colors zile zimetengeneza hiyo keki ikaweze kuwa mzuri hivyo. Na kwa hivyo kama vile keki imetengenezwa na vitu mingi mpaka ikafanyika kitu kizuri, hata ukikula utasikia ni kitu tamu. Hivyo ndivyo watakuwa wanakaa chini, wanaunganisha neno hili na lile, alafu wanaleta kitu kimoja. Kama kuna mgonjwa anapokea uponyaji ndani ya hiyo kitu kimoja. Haleluya. Ya keki inakuanga ni symbolic ya kusema ya kwamba hivyo tunawapatia chakula ya kimwili, pia ya kiroho tunawahidia ya kwamba ni hivyo hivyo, ya kwamba tutaendelesha kazi hiyo hiyo. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo sitachukua muda mrefu sana, ningetaka niwapatie kisu hiki.
Praise God.
Amen.
As we are going to cut this cake, we are celebrating three things. We are celebrating 20 years in our marriage with my wife.
Hallelujah. Can we celebrate Jesus?
If you can remember very well, this April ndio tulikuwa tunamaliza miaka 20 tarehe 8. That is, hiyo siku mbili zimeisha. We are also celebrating 10 years of life among believers. 10 years in ministry.
Hallelujah.
And also we are celebrating one day of our ordination. God bless you.
Hallelujah. Si tuwapigie makofi mazuri. Yeah. So ningeomba waweze kukata keki hii vile walikata ya harusi, hata leo wakate hii ya ufalme wa Mungu, na Mungu atawabariki sana. Si tushangilie, si tuwaimbie. Hiyo sio keki, si ugali, hii ni keki. Haleluya. Ama hamtaki hiyo wimbo? Tuimbe, tuimbe. Maana DJ hana hiyo wimbo. Sijui DJ leo ni namna gani.
Keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali.
Natafuta Reverend Milka akuje hapa anisaidie.
Kata keki sio ugali.
Kata keki, kata keki,
Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali.
Reverend Milka, please.
Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali.
Reverend Milka,
Kata keki sio ugali.
kuja usaidie wachungaji kuweka keki hapa.
Kata keki, kata keki, kata keki sio ugali.
Saidia watu. Saidia watu. Wasaidie.
Kata keki sio ugali.
Wasaidie kuweka
Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali.
Kata keki.
Kata keki, kata keki sio ugali.
Kata keki.
Kata, kata keki sio ugali.
Kata keki.
Kata keki sio
Kata keki.
Shukuru kwa sababu ya chakula ya siku ya leo. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Sasa wacha tuone Reverend akimpatia Bishop keki, na usimpatie ile itamunyonga. Hatutaki Bishop wetu anyongwe. Yeah.
Tam tam tam, keki ni tamu aye.
Haya, ndio hiyo keki.
Tam tam tam, keki ni tamu aye.
Tam tam tam, keki.
Haleluya. Wacha tuone na yeye akimpatia haya, tunaona anajua kujali maslahi. Mnaona washirika, bishop wenyu hata kuwa na nyongwa, si mnaona amepewa hata kitu ya kukunywa ili aweze kuiteremsha sawa sawa. Amen. Wacha tuone akipatia bishop, akichukua apatie reverend, tuone. Nafikiri kabla mfikiwe na neno itakuwa inafikia mke wake, si ndio? Wacha tuone. Haya, waimbaji, kwani mumesikia ja?
Tam tam tam, keki ni tamu aye.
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 Oh, tam tam tam, keki ni tamu aye.
Haya, wacha tuone kama atampatia kinywaji pia. Ningeomba bishop yule ameofficiate ameenda na angepewa keki. Bishop Dr. Baraka ameenda. Oh, wacha kwanza tuite watoto. Alright. Wacha tuite watoto. Watoto wa bishop. Watoto. Alright. Watoto kujeni. Watoto haraka kujeni hapa juu. Watoto wa bishop. Si nyinyi watoto wa bishop, hata nyinyi tutawapea. Hata nyinyi ni watoto wa bishop, si ndio? Ngojeni kidogo. Haya, tunapopatia watoto, nataka viongozi watatu wa kanisa. Harakisha kama una kiongozi ili wazazi na wao waweze kupata. Viongozi wawili ama mmoja akuje asimamie. Pia wazazi kujeni haraka, wazazi wa bishop, wazazi wa reverend, kujeni mpatiwe keki.
Tunaomba tuharakishe, tunaomba tuharakishe, tunaomba tuharakishe.
Wazazi mko wapi?
Mnapoitwa mnaharakisha. Masaa inatupa kisogo.
Kama wazazi, alafu sasa tutapatia kiongozi wetu katika nchi ya Kenya, karibu sana na wewe uweze kufuata wazazi.
Na tena.
Alafu sasa tuingie kwa wachungaji.
Aha. Tunaomba tuchangamke, tuharakishe.
Yes, patieni kiongozi, alafu mpatie wachungaji pia wataweza kupatiwa.
Aha.
Haya, tupatie wachungaji sasa, hawa wako hapa.
So askofu, tupee wachungaji waliosimama nyuma yenyu.
Wachungaji, yeah. Alafu nahitaji usher.
Tunaomba haraka wachungaji.
Pande hii nahitaji usher wawili na pande hii nahitaji usher wawili. Please.
Tunapoitwa tunaharakisha, maana we want to redeem time.
Usher wawili side hii na usher wawili side hii.
Acha wawili kwa haraka, kwa haraka. Bishop, unapopea wachungaji, nitaomba urudi kwa kiti ili watu wakusalimie na sadaka na zawadi zao katika jina la Yesu. Ninaomba askofu tu, unapomaliza kupea wachungaji, umalize podium, mkae chini. Ninaomba askofu, ukimaliza hapo tafadhali mkuja mkae hapa ili tuweze kuhala askofu na reverend tunapowapea sadaka za gift yetu, na baadaye tunakaa chini pale pale tu. Wachungaji tutapewa chakula hapa, hawa wengine tutaelekezwa mahali ambapo tutakulia chakula katika jina la Yesu. So.
Wote ambao tuna zawadi, nimefungua hiyo nafasi tuweze kumbariki askofu na reverend na zawadi zetu katika jina la Yesu. DJ unaweza tutafutia wimbo mzuri tunapoendelea. Haya, tunapeana sadaka, sio sadaka, tunapeana zawadi zetu kwa bishop na reverend katika jina la Yesu. Ninaomba wachungaji, tutapewa chakula tukiwa hapa. Kwa hivyo wale ambaye wanaserve chakula, wachungaji tutapewa chakula tukiwa hapa katika jina la Yesu. Naomba picha inapigwa haraka, hao wengine wamepanga laini. Tafadhali, tafadhali, Bwana ni mwema, hiyo picha ni mzuri. Haya, haya, watu wa smile, mnaambiwa msismile. Haya, Bwana ni mwema. Haya, haya, tuendelee kupeana zawadi zetu. Tupite hivyo, tupite hivyo ndio hao wengine, okay. Tupitie hiyo sawa. Ni wakati wa kupeana zawadi the same time. Nataka kuamini wale tu wanapeana chakula wako tayari. Hapana, watu wasiende nyumbani, tunaenda kwa laini ya chakula. Yes, tumefungua. Tunafungua juu ya wakati, watawapanga huko. Ya wachungaji ndio tu peke yake iko hapa. Tufanye haraka tupeane sana, tupeane zawadi zetu. Tafadhali wale wachungaji, naomba hapa paandaliwe vizuri ili wachungaji wakulie chakula hapa katika jina la Yesu. Bishop, nataka karibia hapa. Bishop, karibia hapa kwa nini? Usalimie mkiwa hapa. Naomba hapa hatupangi laini ya wachungaji. Hapa tupakwambie, hapa hatupangi laini. Hapa ni kwa wachungaji.
Nani ako na bahasha? Bahasha.
Tusikizane. Wale wako na bahasha, wale wanapeana bahasha tafadhali. Kuna watu wanataka bahasha. Alafu hapa hakuna laini. Hizi ni za wachungaji. Na tafadhali wale wachukue za wachungaji, mchukue mkiwa safi, wakiwa wamekaa chini.
Bahasha.
Na tuweze kuharakisha hiyo katika jina la Yesu.
Bahasha hapa kwa madhabahu.
Bahasha, bahasha, wanaopeana bahasha. Tunao wale tu archers, wale wanapeana bahasha. Tuko wapi? Naomba tuwe na acha tuwe na ambao tutasaidia hapa wachungaji wapewe chakula haraka. Mnachukua chakula, mnasafu wachungaji.
Kwa hii meza sitaki watu wapange laini. Hii meza ni ya chakula ya wachungaji. Na wachungaji watakaa chini, wanaletewa pale. Tafadhali. Apostle Karemi, usikubalishe laini hapo kwa hiyo meza. Wacha wapange huko. Hii ni ya wachungaji. So wale tunahesabu wachungaji, tafadhali. Where are the ushers hao wengine? Tuchangamke, masaa ndio hayo. Amen. Haya basi, tunaweza endelea. Mambo ni sawa. Yeyote ambaye anayetaka bahasha, bahasha, ukitaka bahasha kuja chukua hapa kwangu.
Ingeria, ingeria, Ngai wakwa ndũnyihanyihia. Ngari njega nyonaga igĩtwarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria. Gĩtwarithia ngaiga ũrogocwo, Ngai wakwa ndũnyihanyihia. Mabataro,
Askofu apewe chakula sasa hapo, wakae hapo wapewe chakula katika jina la Yesu.
Waigire ndũkandiga, ũgĩcoka ũkiuga ndũkandirika. Maheni, wendo wana endanagia, ũrĩa wothe waiga nĩũhingagia. Na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku, na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ, ingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Ingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Kwĩ hĩndĩ ndanona ta wandigire, ona ngona Ngai ko tanyendete. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ niĩ ndutaga, njihũirwo nĩ wendo kũrĩ wa tũhũ. No kiugo kiugaga nĩ ũrĩaga, na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku. Baba ĩ, na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku.
Bado wachungaji hawajamaliza kupewa chakula.
Kuona mũthenya ũngĩ,
Naona Pastor Tony hajaona chakula.
Ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Ĩndĩ ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Ĩndĩ ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe.
Bado kuna wachungaji ambaye hawana chakula. Bado kuna wachungaji ambaye hawana chakula, tafadhali. Muhia. Mchungaji Muhia, Mchungaji Muhia, haraka sana. Ninakuita hapa. Yeah, you give vote of thanks. When you give vote of thanks, then we pray and we end up the meeting. Sio iko sawa? Just so.
Oh, toe. Tu. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nafikiria mambo yote iko mazuri na mahali huko Nafikiri umekula, umetengenezwa, na sasa tunaelekea kumalizia mkutano kwa sababu ya kuona masaa vile imeelekea, na nafikiria Mungu ataendelea na kutubariki na nafikiria Mungu ataendelea na kutuinua. Kwa hivyo, haleluya. Nasema ni asanti kwa vyombo zenyu na kufanya mambo kwa vile ilikuwa inatakikana. Haleluya. Kwa hivyo nataka niongee juu ya kusema mahali umefika ni Mungu amekuwa pamoja nasi. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe.